Na tunaendelea sasa matukio makubwa ya kimataifa hivi karibuni, ukiachana na tukio la hukumu ambayo ilisomwa, kesi ambayo walifungua Afrika Kusini dhidi ya Israel kwamba walitekeleza mauaji ya halaiki kule Gaza, na ambao kulikuwa pia na madai mengine. Kesi nyingine ilikuwa inatolewa uamuzi jana, na tutakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na kesi kati ya Urusi na Ukraine, kesi ambayo ilifunguliwa mwaka 2017 ikiweka madai kadhaa yaliyofanyika ama yaliyotekelezwa muongo mmoja uliopita, hasa matukio yaliyotokea mwaka 2014, tukio la ndege ya Malaysia ambayo ilitunguliwa kule mashariki mwa Ukraine, ambako Ukraine walikuwa wakishutumu Urusi kwamba walihusika katika jambo hilo, lakini Ukraine wakitaka mahakama itaje kwamba Urusi wametekeleza matukio ya kigaidi, wametekeleza mauaji, na ikiwataka pia walipe fidia ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya huko, lakini pamoja na madai mengine mengi, lakini kubwa ni kwamba mahakama imetupilia mbali mengi ya madai ya Ukraine dhidi ya Urusi. Kwa kutazama kwa uchambuzi tunaye hapa Abdul Shakur Abud, huyu ni mwandishi wa habari mkongwe, senior journalist ambaye anafanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, iko kule Washington DC, kwa ajili ya kupata uchambuzi. Amekuwa akifuatilia kwa karibu kesi hii. Abdul Shakur, karibu sana, habari za Washington DC.
Asante sana, tuko wazima hapa Washington.
Naam, kwa sehemu kubwa ya dunia inaona kwamba Ukraine imeshindwa katika kesi hii, kwa maana ya kwamba madai yao mengi yametupiliwa mbali, lakini nilimsikiliza msemaji ama mwakilishi wa Ukraine aliyekuwepo akasema kwamba kwao hawajaona kama wamepoteza kwa sababu tayari dunia imefahamu na imetangaziwa kwamba kwa namna moja ama nyingine Urusi imefanya matukio ya kigaidi na dunia inatakiwa ifahamu hivyo. Lakini kwako wewe, kwa jinsi ambavyo umefuatilia kwa kina, ni jambo gani ambalo unaweza ukasema ni mambo ya kuchukua ama takeaways kutoka kwenye kesi hii ama kwenye hukumu hii ambayo imetolewa jana na mahakama ya ICJ?
Asante sana. Kwa hakika ukiangalia mashtaka haya inaonyesha kwamba kitu moja muhimu ni kwamba ukilinganisha na kesi ya Afrika Kusini uliotaja kuhusu Gaza, ni kwamba iko namna kwamba waendesha mashtaka wa Ukraine hawakuweza kuwa na kesi ya kutosha, kulikuwa na mapungufu kufikia kwamba mahakama imechukua uamuzi uliochukua. Na ukiangalia kwa sehemu kubwa, sehemu nyingi ya mashtaka yao yametupiliwa mbali, isipokuwa ile hali kwamba ilikuwa wanataka kufuatilia kesi kuhusu ulipaji au kugharimia ugaidi. Kwa hivyo kulikuwa na sheria fulani ambayo walitaka itumike kuona kwamba Urusi au Russia ilihusika hasa katika ile hali kule mashariki ya Ukraine, ambapo wakati uasi ulipoanza, uasi ulianza kule kabla ya Russia kuingilia kati. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hawakuwa na ushahidi wa kutosha au uzito mkubwa kuweza kuwalazimisha au kuwawezesha majaji wa mahakama hii ya kimataifa kuchukua uamuzi kwa upande wao.
Lakini uamuzi wa kupeleka kesi hii na kuifungua ICJ kwako Abdul Shakur, unaona kuwa ni uamuzi wa aina gani na ni kwa vipi unautathmini?
Kufikisha mashtaka hayo ni kwamba ni mahakama ambayo inasemekana ndo mahakama ya dunia, na mtu akifikisha mashtaka kule anataka kupata, tuseme ni nchi hasa inataka kupata ushahidi, inataka kuhakikisha kwamba tukio lilotokea au mashtaka waliowasilishwa yanasikika kote duniani. Kwa sehemu kubwa, hiyo ni moja kati ya malengo makubwa, kwa sababu lazima ichukuliwe kwamba mahakama hii ingawa inafanya kazi ni ya Umoja wa Mataifa, lakini kitu kimoja ni kwamba ni chombo ambacho hakiwezi kutekeleza maamuzi yanayochukua, na hapo ndo kasoro iliyopo, kwa sababu maamuzi yake yakichukuliwa, sasa mtu ikitaka yachukuliwe zaidi inabidi iende kaangaliwe katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Kwa hivyo mahakama hiyo ina mapungufu kwamba haina nguvu, haina meno ya kutekeleza au kulazimisha nchi kutekeleza uamuzi au hukumu inayotoa.
Sawa sawa, na tunafahamu pia kwamba kutakuwa na nafikiri hukumu nyingine ambayo itatolewa nafikiri Ijumaa, ambapo Kiev ama Ukraine inaishutumu Urusi kwa kufanya mauaji ya halaiki ama kutekeleza uhalifu wa kivita tangu alipoivamia Ukraine Februari 24 mwaka 2022. Maana ni kwamba hili ambalo tumelisikia ni kuanzia yale ambayo yalitekelezwa kuanzia mwaka 2014 wakati ambapo Urusi walichukua Crimea na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea, lakini hapa kuanzia mwaka 2022 tumeshuhudia mengi pia yamejitokeza, Abdul Shakur, na ambayo pia tutasikiliza mahakama ikitoa uamuzi wake hivi karibuni. Tutarajie nini?
Naam, ni kweli watatoa maamuzi yake, lakini tukumbuke kwamba kulikuwa na maamuzi vile vile ilitolewa wakati Russia ilipochukua watoto wa Ukraine mwaka jana kwenda kule Russia. Maamuzi hayo inaweza kutolewa na safari hii nafikiri Ukraine ina uzito fulani, maanake kuna ushahidi wa kutosha. Kumekwenda ujumbe wa kutoka mahakama kule Ukraine na kadhalika. Kulikuwa na ICC, ile mahakama ya uhalifu wa kimataifa ilipeleka watu kule kutizama. Kwa hivyo wameweza kuorodhesha, na hapa lazima waangalie kwamba wanafuatilia masharti na mikataba ya kimataifa. Hiyo kesi ya Ijumaa itakayotolewa inakuja kufuata masharti ya mauaji ya halaiki, kuangalia kama Russia kweli imetenda mauaji ya halaiki. Na ukiangalia hali ya mambo na vitu tumekuwa tukifuatilia toka 2022 kama ulivyosema, ni kwamba kunaonekana kuna malengo halisi. Russia ilisema kwamba imeivamia Ukraine kwa sababu kulikuwa na njama ya kutaka kuivamia kutoka kule mashariki, na hasa kwamba ilikuwa nadai kwamba Ukraine inasababisha mauaji kule mashariki, lakini mauaji yaliyotokea Ukraine kwa ujumla, kuna ushahidi wa kutosha kwamba Russia iko katika njia ya katika ile hali ya kutaka kuichukua Ukraine, lakini imetenda uhalifu wa kivita kulingana na wataalamu wengi. Kwa hivyo mahakama hiyo huenda ikatoa maamuzi ambayo Ukraine inaweza kufurahia zaidi kuliko ilivyotolewa hapo jana.
Kwa hiyo watu wana wasiwasi kama hoja nyingi za Ukraine zilitupiliwa mbali, iweje wewe unasema kwamba hii ambayo itatolewa kesho inaweza ikawafurahisha zaidi Ukraine? Kuna mazingira gani yanakufanya useme hivyo?
Hii inaweza kuwafurahisha zaidi Ukraine kwa sababu hii ni mashtaka wanavyosema ni mashtaka ya uhalifu wa vita na ni mauaji ya halaiki. Na ukiangalia idadi ya watu waliouliwa na idadi ya uharibifu umetokea, unaweza kuona kwamba inafuatana na mkataba wa kimataifa wa kuzuia mauaji ya halaiki kama vile ilivyosema siku ile katika kesi ya wiki iliyopita kuhusu Afrika Kusini na Israel. Mahakama haikusema kwamba Israel inafanya mauaji ya halaiki, lakini imesema ijaribu kuhakikisha kwamba mauaji halaiki haitokei. Kwa hivyo unaona maneno na mantiki yanayotumika ya kisheria ni magumu kidogo, lakini wanaangalia kwa uangalifu sana. Kwa hivyo Ukraine huenda ikawa na kesi ya nguvu zaidi kuhusu mauaji na uhalifu wa vita safari hii kuliko ilivyokuwa wakati wa Crimea na mashariki mwa Ukraine.
Sawa sawa. Sasa tumekuwa tukishuhudia, Abdul Shakur, kwamba masuala ya uhalifu, criminality, masuala ya uhalifu wa kivita, kumshtaki mtu mmoja mmoja ambaye amefanya mambo hayo yanashughulikiwa na mahakama ya ICC ambayo walau yenyewe tunadhani kwamba inaweza ikawa na nguvu kuliko hii ya ICJ kwa sababu angalau wale wahusika wanaweza wakafungwa wakatumikia vifungo, lakini hii haiwezi kutekeleza maamuzi yake. Ikishatoa hukumu ndio basi, haiwezi kusimamia utekelezaji wa hukumu yake. Ni kama ulivyosema, mpaka jambo liende kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Sasa ni kwa nini wanakimbilia katika mahakama hii badala ya ile ICC, hasa linapohusika swala la uhalifu wa kivita?
Uhalifu wa kivita ICC vile vile, unajua ina shida vile vile katika utekelezaji. Ukiangalia vyombo hivi vyote viwili kuna matatizo, manake hata kama ikichukua uamuzi mtu anaweza kufungwa, lakini inategemea ile nchi husika ikiwa itawapeleka wale walioshtakiwa mbele ya mahakama wakafungwa kule The Hague. Kumbuka kwamba mtu kama rais wa zamani wa Sudan Al-Bashir ameshtakiwa na ICC, lakini Sudan imekataa kushiriki kumpeleka kule. Unakuta mtu kama Putin ameshtakiwa kule, lakini hawamkubalii kwenda kule. Kwa hivyo wanaweza kuchukua uamuzi ikiwa hata hayupo kwa uhalifu wa vita, lakini kukamatwa inategemea wanachama wa nchi zile. Utakumbuka kwamba Al-Bashir alikwenda mpaka Afrika Kusini, ikasababisha mjadala mkubwa, akapitishwa nyuma na bunge likasikiliza kwa nini Afrika Kusini serikali haikusikiliza. Kwa hivyo ukiangalia kwa sehemu fulani, mahakama haya mawili ya Umoja wa Mataifa yanakosa nguvu ya utekelezaji bila ushirika wa wanachama. Manake kuingia au kukubali mahakama hayo unabidi ile nchi iidhinishe mkataba ule. Kwa hivyo ikiwa haishiriki, kwa mfano Marekani haitambui ICC, kwa hivyo ilikuwa inajua kwamba haitokubali kupeleka wanajeshi wake, kwa hivyo imekataa. Kwa hivyo ni ushirika kati ya ile nchi mwanachama amekubali kutia saini kuweza kuiwezesha mahakama kuchukua hatua, tofauti na hiyo ya ICJ.
Lakini angalau tumeshuhudia angalau kuna baadhi ya hukumu za ICC zimewahi kufanyika kutekelezwa. Kwa mfano hukumu ya Jean Pierre Bemba aliyekuwa makamu wa rais wa zamani wa DRC, lakini pia tumeona baadhi ya viongozi wakifikishwa huko mahakamani kama vile Uhuru Kenyatta na William Ruto wa Kenya. Angalau watu wanadhani kwamba angalau hii ina nguvu kuliko hii ya ICJ.
Ama labda faida ni zipi, Abdul Shakur, za kusikiliza kesi ama za kupeleka kesi kwa upande wa ICJ?
Ndiyo, bila shaka. Samahani, sikusikia usemaje?
Nauliza labda kuna faida zozote ambazo zinaweza zikapatikana kupeleka kesi kusikilizwa katika mahakama ya ICJ?
Kuna tofauti, maanake lazima utambue kwamba mahakama ya ICC ni mahakama ya uhalifu wa kivita, wakati ICJ ni mahakama ya ugomvi katika nchi na nchi au mashtaka mengine. Kuna faida chungu nzima zinazopatikana katika ICJ ni kwamba mashtaka kati ya nchi mbili, mfano mashtaka ya mipaka ikifikishwa ICJ, uamuzi unaweza kuchukuliwa. ICJ ikasema kwamba lazima mipaka, tuchukulie kesi ya Ethiopia na Eritrea, ilipelekwa ICJ, uamuzi ukachukuliwa na mipaka ikachorwa, wakaunda kamati na mpaka ukachorwa. Sasa kama alivyosema ni kwamba ICC na ICJ utakuta kwamba utekelezaji unategemea wanachama waliotia saini mikataba iliyounda mahakama hiyo.
Kwa hivyo
Kwa hivyo ICJ faida yake kubwa zaidi ni kama tulivyoshuhudia, ni kwamba unampeleka yule mshtakiwa anajulikana duniani kamili kwamba huyu anakosa. Kwa hivyo nchi yoyote itakayoshirikiana naye, kama mfano wanasema swala la Israel, swala la Israel kwa sehemu fulani, tuelewe vizuri kwamba kesi hii ya kwanza ilisikiliza kutokana na ombi la Afrika Kusini kutaka vita visitishwe, lakini swala la mauaji ya halaiki itaendelea kusikilizwa. Hilo bado halijasikilizwa, inaweza kuchukua muda mrefu kwa sababu patabidi kuwa na ushahidi. Kwa hivyo hivi sasa ukimsikiliza waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini alipotoka baada ya uamuzi, amesema ni kweli hawakutaka vita visitishwe, lakini masharti waliotoa inaonyesha kwamba hayawezi kutekelezwa mpaka vita visitishwe. Mojawapo ni kwamba wametoa sharti kwamba lazima msaada wa dharura, msaada wa kibinadamu ufike Gaza, na bila hivyo huwezi kufikisha msaada ule bila kusitisha mapigano. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, mahakama imetambua kwamba lazima vita visitishwe. Kwa hivyo hivi sasa ni jukumu la Baraza la Usalama kuhakikisha kwamba uamuzi ule unatekelezwa, na hapo itabidi nchi iwasilishe mashtaka mbele ya Baraza la Usalama, azimio lichukuliwe, na hapo utakuta kwamba Marekani itaweka veto yake. Kwa hivyo unaona ni kama mzungukuti, inakuwa ni shida, lakini inaweza kupelekea kwamba usipotekeleza Kuna nchi inaweza kujitokeza ikasema wewe umeshtakiwa, lazima tutekeleze jambo hili. Na ICC inakuwa ni mtu mmoja binafsi, inakuwa ni kundi la watu. Hapa ICJ inakuwa ni nchi na nchi. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa katika swala hilo.
Naam, sasa maamuzi kutolewa, kile ambacho kinatarajiwa ni mabadiliko kuonekana katika hukumu hii pale ambapo itakapotolewa, nini ambacho tutarajie kinaweza kikawa tofauti na hali ya sasa ambayo tunashuhudia?
Hiyo sasa ndo ile swala linakuja kwamba utekelezaji, lakini ikitekelezwa, ikiamuliwa kwamba Russia imetekeleza mauaji halaiki, sasa hatua ya pili itabidi kuchukuliwa kuangaliwa nani wamehusika. Tutarajie ni kitu gani, ni wanajeshi au ni jeshi au ni uongozi wa Russia uliohusika katika mauaji hayo au iliamrisha mauaji hayo. Kwa hivyo sasa hapo itabidi kuwa na uchunguzi mkubwa zaidi, na hapo pengine inapatia nguvu Baraza la Usalama kuweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba vita pengine visitishwe, manake kuna mauaji ya halaiki yanatokea, manake kuna mkataba wa kimataifa wa kuzuia mauaji ya halaiki baada ya yale mauaji yaliyotokea dhidi ya Mayahudi kule Ujerumani wakati wa Nazi, wakati wa vita vya pili vya dunia. Kwa hivyo mkataba huo unafanya kwamba Umoja wa Mataifa una jukumu la kuhakikisha kwamba mauaji ya halaiki hayafanyiki. Walisema hayatofanyika tena, lakini tumeshuhudia yamefanyika Rwanda 1994 na sasa hivi Gaza na huko Ukraine. Kwa hivyo ni changamoto kubwa ambayo inawakabili viongozi wa dunia namna gani kuchukua kuweza kuona mabadiliko yanatokea. Na kwa upande huu hapo Ijumaa ikitolewa, swala litakuwa je, Russia itakubali kusitisha mapigano au dunia itaweza kuwa na nguvu kuilazimisha Russia kusitisha mapigano ikiwa mahakama itasema kwamba kuna uwezekano mauaji ya halaiki yanafanyika.
Mazungumzo ndio yamekuwa yakitajwa mara kadhaa kuwa njia pekee ambayo inaweza ikasitisha vita hii ambayo inaendelea. Kutolewa kwa hii hukumu, labda tutarajie pia mazungumzo kufanyika. Ni muda kiasi gani ambayo watu kutoka Ukraine pamoja na Urusi na katika mataifa ambayo yanaathiriwa na vita hii wanaweza wakasema inaweza ikawa sasa ikafikia ukomo wa kukamilisha ama kuhitimisha vita hii?
Ni swala gumu sana kujua, manake juhudi nyingi zimefanyika, lakini nafikiri hivi sasa kuna ishara kwamba watu wanataka vita hivi visimamishwe. Moja yapo ni kwamba mahakama hiyo ikitoa uamuzi itakuwa na nguvu, lakini utakuta kwamba hivi sasa tunapozungumza kuna malalamiko makubwa yanayofanyika Ufaransa, Italy, Ujerumani, Uholanzi. Wakulima wamejitokeza, wanaandamana, wanasema wamechoshwa, hawataki bidhaa kutoka Ukraine, bidhaa hasa vya kulima, hasa ngano na mpunga na kadhalika, inaingia katika masoko ya Ulaya, inauzwa kwa bei nafuu. Sasa hii inaweza kuwa ni kichocheo kingine cha kuweza kuwalazimisha nchi za Ulaya kuona labda wakati umefika, badala ya kupeleka silaha. Maanake wale wakulima wale wanaandamana, watu wanaona kwamba wanaandamana ni kweli, wanadai maisha ni magumu, hawalipwi kiasi cha kutosha, masharti yako magumu ya kulinda mazingira na kadhalika. Lakini moja kati ya mashtaka yao au malalamiko yao ni kuona kwamba bidhaa za Ukraine zinaingia kwa urahisi na kwa bei nafuu, inaharibu biashara yao. Kwa hivyo viongozi wanakutana hii leo kule Brussels kuzungumzia swala hilo. Viongozi wa kulima na mawaziri wa kilimo wanakutana kutoka EU kuangalia nini la kuchukuliwa, na hii nafikiri ikijumuishwa pamoja na uamuzi utachukuliwa na mahakama ya ICJ, huenda paka tukashuhudia mabadiliko makubwa yanaweza kutokea, lakini mtu hawezi kujua. Inaonyesha kwamba viongozi wengi wamechoshwa. Putin anasema Ukraine haitaki mazungumzo, haitaki makubaliano. Ukraine inasema lazima Russia iondoke kutoka maeneo yake yote ya mashariki. Russia inakataa. Kwa hivyo ni swala moja gumu sana, haijulikani nani atakubali kulegeza kamba aache aingie kwenye meza ya mazungumzo.
Ni swala gumu na ni swala la kusubiri kuona. Abdul Shakur, tunakushukuru sana kwa uchambuzi mzuri ambao umetupatia ukiwa hapo Washington DC. Asante sana pia kwa kukatisha usingizi wako na kuzungumza na Watanzania na kutakia sasa Usingizi mzuri. Na sisi tunaendelea na matangazo yetu.
Asante sana, nashukuru. Asante sana na kushukuru sana kwa kunialika wakati wowote. Shukran.
Nakushukuru sana, asante sana. Ni Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mkongwe ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu kesi hii kati ya Urusi na Ukraine ambayo sehemu ya maamuzi yake imetolewa jana na mahakama ya ICJ, lakini kesho tutakuwa na uamuzi mwingine kuhusiana na madai ya Ukraine kwamba Urusi amekuwa akitekeleza mauaji ya halaiki tangu alipoivamia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Mahakama hiyo itaamua nini? Tusubiri tuone. Lakini kwa sasa tunaendelea na mengine na tuangalie habari.